Hali gani mtazamaji wa Manara TV, ni siku nyingine tena nzuri, na leo niko na shabiki wa Simba Mandala Simba ambaye alitrendi sana akionekana akiwa analia. Niko naye hapa kwa ajili ya kuweza kujua nini hasa ambacho kilikuwa kinamliza. Mandala, habari yako?
Nashukuru ndugu yangu Mwajei
Uko poa?
ndani ya media yetu Manara TV, niambie.
Bwana, niliona clip ukiwa unalia. Kipi ambacho kilikuliza au nini ambacho kimekuumiza hadi ukaamua kulia?
Na bosi pia kanipeleka mjini Manara. Naona kaposti alafu anacheka chini, kafurahi re. Manara bwana, labda ngoja nimueleweshe Manara kitu kizuri. Unajua sisi ni mashabiki wa mpira. Sisi ni mashabiki wa mpira. Mimi katika timu ninayoipenda Simba ndio timu ambayo naipenda kutoka katika moyo wangu. Pia nina sababu za msingi za kuipenda Simba Sports. Unajua hizi timu sisi tunarithishwa. Simba nimerisi kutoka kwa mamangu mimi mzazi, alonizaa mimi. Nikienda kipindi hiko kina Boniface Pawassa wanatoka kumfunga sijui nani. Kipindi hiko tumeenda wametoka kutoa sare na nani kwa kamtoa. Tunaenda kuipokea Nyerere pale airport, mimi nilibebwa hapa. Kipindi hiko na miaka kama 6 hivi au 7. Mimi mdogo napelekwa Taifa na mama, tunaenda na jezi ya Simba. Kwa mimi timu nimelisi kutoka kwa wazazi wangu. Kwa hiyo ikionekana Simba inapata uonevu wote, mimi kuna kitu najisikia. Nyinyi mmeona ile clip ya jana. Waulizeni mashabiki waliokaa nao mimi. Mechi ya Simba tuliocheza Zanzibar, ile mechi ya finali ya klabu bingwa. Nililia, yani ile ndio nilikuwa nalia sasa. Lakini bahati nzuri sehemu nilokaa mimi kwa waandishi hakuna. Ndio maana sikuonekana na nikiwa nalia, na ndio kitu kizuri. Ujue Simba Sports Club, kwa nini ni mashabiki au binafsi mimi naanza kuumia au tunaumia? Sisi hatujakasirika tarehe kupangwa tarehe 25. Wala sisi hatujakasirika kucheza dabi. Na kwa sababu sisi ndio tunaitaka dabi. Simba sisi ndio tunamtamani Yanga. Lakini kipo kitu kinachofanya sisi kitukasirishe wana Simba.
Kitu gani hicho?
Unajua Mwajei, Simba na Yanga ni vilabu wa mpira ambavyo vina platform kubwa kutoka Tanzania. Yanga waligoma kucheza mchezo wa tarehe mpya iliyopangwa.
Mbona nyie mligoma tarehe 8?
Swali zuri. Kosa alitibiwi na kosa.
Sijakuelewa Mandala. Nyie tarehe 8 mlisema kwamba hamchezi. Mchezo ukaahirishwa, ikapangwa tarehe 15. Yanga nao akasema kwamba ina maana kwamba mkuki kuanguliwa kwa binadamu mchungu.
Sikiliza Mwajei, kipindi Simba inagoma tarehe 8 walikuwa na sababu zao, japo zilikuwa zina mashiko, lakini sababu ilikuwepo na kila mtu aliiona.
Yanga pia walikuwa na sababu zao.
No. Mwenyewe nisikilize.
Okay.
Simba kipindi anagoma tarehe 8 kuna vitu vilimfanya agome, japo vilikuwa vina mashiko, ila kwa sababu zao.
Yaani havina maana. Ukisema kwamba havina mashiko maana yake havina maana.
Japo hiyo sababu sio sababu ya msingi ya kugomea mechi, lakini sababu ilikuwepo. Na unaweza hiyo sababu ambayo unaona ina mashiko ukaitengeneza na ikawa na mashiko. Hiyo hiyo sababu ambayo unaweza.
Mimi nimenukuu kauli yako Mandala.
Nasemaje? Simba kipindi anagoma sababu ilikuwepo na kila mtu aliona, japo ilikuwepo haina mashiko, lakini sababu hiyo hiyo unaweza kuitengeneza pia ukaipatia mashiko. Hii mechi yangu anayegoma kucheza tarehe 25, tarehe 15 waliogoma wana sababu gani ya msingi ya kugomea hii mechi?
Tarehe 15 walitoa sababu zao ambazo wasema kwamba kama wanataka wacheze dabi sio bodi ya ligi, si ndivyo, ajiuzulu, lakini vile vile afisa mtendaji wa TFF ajiuzulu.
Ipi? Majei, Manara media kubwa sana. Bosi wetu Manara ni mtu wa mpira, hiki kitu ninachokiongea atakielewa. Tena atakipigia mstari. Hakuna uongozi wa mpira Tanzania, hakuna uongozi wa mpira Tanzania uliofanya revolution ya football kama uongozi huu ambao Yanga wanaopiga vita. Nisikilize Mwajei, kama labda wewe mdogo, Tanzania toka izaliwe hakuna uongozi wenye mafanikio Uliobadilisha mpira Tanzania kama uongozi wa Yanga ambao wanaopiga vita. Wanakwambia wajiuzuru viongozi. Tafsiri ya viongozi kujiuzuru, wamefanya vibaya katika uongozi wao, si ndio maana yake? Au nakosea mimi? Yaani ili mtu mwambie ajiuzuru katika uongozi wake, sababu ya msingi sikafanya vibaya. Au mmoja mimi nakosea?
Inategemea sasa.
Hawezi kumwambia mtu ajiuzuru bila kufanya vibaya. Yaani wewe unafanya kazi vizuri unajiuzuru, na tunakushauri vipi ujiuzuru? Tafsiri ya kujiuzuru, nyinyi hamna maana, yani hamna nia naye yule. Uongozi wake ni mbovu, ndio maana akajiuzuru, ndio maana nyinyi mmeandamana mjiuzuru, na wakafika mbali wakasema wanataka wautibu mpira.
Sawa, lakini Mguto kajiuzulu.
Nisikilize mwenyewe, usinitoe. Natakiwa elimu watu waipate. Yanga wanasema wanataka wautibu mpira, wakati wao ndio wagonjwa wakubwa wa ugonjwa wa mpira, wao na Simba. Yaani sasa kama ukimwi useme wanataka utibu ukimwi, ndio Yanga wanachokifanya. Yaani wao na Simba ndio wagonjwa mkubwa wanaoharibu mpira, alafu wote wanataka utibu mpira. Kwa akili yako ya...
Kwa maana hiyo unakiri kwamba Simba walikosea tarehe 8.
Narudia, mimi sifichi. Wanaoharibu mpira wa Tanzania Simba na Yanga, hao ndio wagonjwa wa mpira. Alafu mgonjwa mmoja hata anakwambia anataka utibu mpira. Baada ya matokeo ya juzi, kelele za kutibu mpira usisikiwa na kwambia mpira umekombolewa. Kwa uelewa wako wewe Mwajei, mpaka tulipofikia mpira umekombolewa. Tuacheni unafiki, sikiliza. Naenda deep. Mpira sasa hivi umekuja kuharibika na uchambuzi wa uchawa. Uchambuzi wa uchawa, mpira umefanya nini? Umeharibika. Leo nimesikiza kuna media, nimesikiliza kina Hans Rafael. Nimesikiliza leo vizuri. Wamejadili yule muongozaji wao kipindi, waliouliza swali zuri. Je, mpaka tulipofikia mna maoni gani mpira umetibika? Hans Rafael anatumia elimu yake ya shule, anatumia uchawa wake, anathibitishia umma eti mpira umetibiwa. Yaani mpira Tanzania umetibika.
Kwa maana hiyo kwa juzi tumeona pia Yanga walitoa, afisa habari alisema kwamba hawajalipwa pesa zao za CRDB.
Unasikia sasa anadai madeni. Usikii deni, usikii tunatutibu mpira, usikii chochote. Walichokifanya Yanga kuleta pesa kutengeneza maslahi yao wao, sio kutibu mpira Tanzania. Mpira Tanzania hamna mtu mwenye uwezo wa kuatibu zaidi ya kuzishusha daraja Simba na Yanga ndio tiba. Kama kweli tunaamua kutibu mpira Tanzania, Yanga washuke daraja, Simba washuke daraja, ndio tiba. Yanga sio klabu ya mpira, ni klabu ya siasa. Wale ni wanasiasa.
Mandala Mandala.
Narudia, Yanga ni klabu ya siasa.
Kivipi?
Wameleta siasa kwamba wale viongozi hawafai waondoke. Ndio maana nakuuliza swali. Nitajie, wewe muulize Yanga, ukuta na shabiki wa Yanga wa Ally Kamwe au Haji Manara, muulize hili swali. Manara anaulizaje? Katika mpira Tanzania wataje uongozi gani unaleta mabadiliko ya mpira Tanzania kama sio uongozi unaopiga vita?
Okay, sawa. Dabi tarehe 25.
Ngoja nikuchambulie, tusiende kwenye dabi. Unatakiwa tuwajue huu uongozi umeufanyia nini mpira Tanzania ambao Yanga wanaopiga vita. Uongozi huu umesababisha timu za taifa kufika mbali. Uongozi umesababisha Simba na Yanga kufika mbali. Unaweza kuuliza kwa nini unasema Simba na Yanga zimefika mbali wakati Simba zinajiendelesha na Yanga? Nyinyi hamwezi kujua. Simba kachana ndio tunajua. Unajua Simba imefaidika nini au Yanga imefaidika nini na uongozi? Unajua sababu? Unajua Mwajei?
Nakusikiliza.
Kabla uongozi huu Simba na Yanga au vilabu vya Tanzania wachezaji wa kigeni kupo mwisho wangapi? Watano. Na mabadiliko ya mpira ya vilabu vyetu yanabadilisha wachezaji wa kigeni. Uongozi huu ndio umekuja kusababisha mpaka leo unaona wachezaji wanacheza hadi 9 wanaanza wa kigeni kwenye first 11. Karia karuhusu, au kina Mbuto wameruhusu. Ndio sababu hiyo Yanga kwenda kucheza fainali. Ukiangalia fainali Yanga anaocheza asilimia 85.9 wachezaji wote wa kigeni kina Mayele na kina Juma Shabani. Uongo kweli? Uongo? Alafu leo Yanga unasimama eti uongozi haufai. Uongozi unakusababisha ukacheza fainali unasema haufai. Je, wangebaki na sheria ya wachezaji mwisho wa 4?
Yanga angeenda kucheza finali ya klabu bingwa.
Vipi kuhusu Simba na wao fainali yao?
Ndio maana nasema hata Simba yenyewe sio Yanga, hata Simba. Sisi Simba sasa hatuwezi kulaumu uongozi, ukuta Simba na laumu. Mimi nanyosha vidole Yanga ambao nasema uongozi haufai wajiuzuru. Wakati ndio uongozi umeleta manufaa. Yanga wanacheza michuano ya mizuri, wameruhusiwa kusajili wachezaji wa kigeni.
Okay, sawa. Kwa maana hiyo haujaridhishwa na kusimamishwa kwa CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo
Kasongo kasimamishwa kwa siasa, kafanya kazi nzuri. Mguto katolewa kisiasa na yule mzazi ajiuzuru, yule kalazimishwa.
kujiuzulu?
Yule hawezi kukubali, hawezi kuongea hivyo, zani yule hajajiuzuru. Yanga amempa pressure Yanga kwa siasa zao, kwa faida ya wao. Yaani faida ya kwa wao kujitengenezea ili baadaye waanze kuongea Yanga ni dude likubwa, afu asema mautibu mpira. Yanga hajautibu mpira, amekuja kutia kidonda cha pili mpira. Leo hii hizi timu zote zishaona kumbe bodi ya ligi una uwezo wa kuibishia na akafuata maamuzi yako. Kama hajui Yanga walichokifanya, wanakuja kusababisha hadi vilabu vingine waone kwamba kumbe bodi ya ligi unaweza ukaibishia na akaja kufuata maamuzi yako. Hajatibu mpira.
Okay, sawa. Labda unadhani ni imekuwa sahihi kwa Almas Kasongo kusimamishwa, lakini vile vile Mguto kujiuzulu bila kupata ripoti kamili ya tarehe 8 Machi?
Sisi Simba tuliomba ripoti toka siku ya kwanza.
Toka siku ya kwanza, toka juzi.
Tunaogaili. Kasome barua ya Simba ya kwanza ile.
Mliomba juzi ripoti jamaa.
No. Majei. Kaisome barua ya Simba ya kwanza kabisa iliyosema tunaacha kule nini. Simba alisema tutoshiriki mechi ya tarehe 8. Sikiza Majei, usicheke. Usicheke. Kasome barua ya kwanza ya Simba. Hatutoshiriki mechi ya tarehe 8 mpaka tujue hawa watu waliokuja kutuzuia wametumwa na nani. Si ndio timu inadai ripoti hapo? Wata ripoti dai.
Hawakusema ripoti.
Si ndio ripoti inatakiwa? Yaani kitendo cha kusema hatutocheza mpaka tujue hawa watu wametumwa na nani. Mechi kaja ikagairishwa tarehe 8. Kosa lililofanya limefanyika na bodi ya ligi. Ni kosa, binadamu wote anakosea. Yanga akoseki na nchini Afrika, kwa si binadamu wale. Si ndio? Kosa kakubali mzee wa watu Mguto, tukae chini tuyamalize. Yanga kutaka kuyamaliza, wakataka tufuate nini? Kanuni na sheria kasi. Wameenda kasi, wamerudi nyumbani. Basi kama mmerudi mmeshindwa, tupage tarehe dabi tucheze. Yanga amegoma kucheza dabi, anaanza kutia pressure, si nani ajiuzuru, si nani ajiuzuru, anaanza kutetea siasa zao za ajabu ajabu.
Na wamefanikiwa kwa hilo.
Yanga wamefanikiwa kwa maslahi yao binafsi.
Sio kwa maslahi ya vilabu vyote.
Yanga wanauua mpira wa Tanzania. Mwaje waambieni ukweli Yanga.
Kivipi?
Nyinyi waandishi waambieni ukweli Yanga, msiwafiche, mnawaogopa. Kwani wanalipa mishahara nyinyi?
Kivipi wanaua mpira wa Tanzania?
Nyinyi wanalipa mishahara Yanga. Mbona mnawaogopa?
Ndio maana nakuuliza kivipi, tufafanulie.
Muwape challenge ya maswali kama anauliza mimi, muwaulizeni. Muulize Yanga, mmeng'ang'ania viongozi uondoke, tutajieni uongozi gani wa bodi ya ligi na TFF waliofanya vizuri tofauti na huu. Nikupe mfano labda rais wa serikalini. Tuongee labda Magufuli kafanya katengeneza maflyover mazuri, alafu mwambie Magufuli ajiuzuru. Tuambie rais gani aliotengeneza nchi kuliko na utaanza kutajia. Ndio Yanga alichokifanya, unampinga mtu analeta maendeleo. Yaani unapinga serikali inaleta maendeleo. Yanga amepinga serikali inaleta maendeleo kwenye mpira.
Sawa, tuende kwenye dabi tarehe 25.
Sisi hatujui, sisi tushasahau.
Haujui dabi?
Hatujui.
Imeshatangazwa.
Kasome. Wao kwa wametangaza, kwani
Kwa maana hiyo hamchezi dabi.
sisi tuna protokoli zetu. Tuna misimamo.
Mandala, dabi mna.
Wewe waambie wale msiwaone kimya, wana misimamo. Wakaangalia page ya Simba imeposti nini.
Kwa maana hiyo dabi hamchezi.
Wewe page ya Simba si unaifuatilia? Kuna kitu kimepostiwa.
Naona mmekaa kimya.
Ule ndo msimamo sasa.
Kwamba hamchezi.
Hajasema hatuchezi, ila hatujui.
Bali nini?
Na hatutaki na msitukumbushe na msituulize. Yaani hatujui, hatutaki, msitukumbushe, msituulize. Tuna mechi mbili tu zimebaki mbele yetu.
Mandala, serious?
Narudia, mimi sina kudanganya, kaangalia kwenye peji ya Simba.
Ni kweli hawajasema chochote.
Sasa unanibishia mimi nini? Tafsiri yako unaelewa ni kwangu ndo nakutafsiria definition ya yale majibu yake, maswali yake ndo haya. Tafsiri yake hatujui, hatukumbuki, hatutaki mtukumbushe na msituulize.
Kwamba tarehe 25
Vitu vingapi nimetaja hapo? Hatujui, Hatukumbuki, hatutaki mtukumbushe na msituulize. Sisi tunachokijua ni posti ya mwisho ya Simba. Unaikumbuka imeandikwaje? Isome. Unakumbuka posti ya mwisho ya Simba ilivyoandika? Unaikumbuka?
Sile mazoezi.
Acha ile mazoezi. Kuna waraka umeandikwa mdogo hivi, unakumbuka umeandikwaje? Kuna mwongozo wa klabu wa mwisho Simba ulitoa. Usome. Na nikusomee mimi. Wana Simba, mechi iko pale pale tarehe 15. Ikitokea mechi imegairishwa hatuitambui hiyo mechi.
Kwa maana hiyo hamchezi tarehe 25 hamchezi.
Kasome waraka Simba. Wewe unaniuliza mimi.
Mandala, mbona wanazunguka?
Sasa mimi kama uniamini, uamini peji ya Simba na kuamini peji ya nani? Peji ya Simba barua mwisho ndio uamini, hata uamini basi kaamini peji ya Yanga. Peji ya mwisho ya Simba ishaandika barua ya mwisho na imekwambia kabisa mechi tarehe 15 iko pale pale. Ikitokea imegairishwa mechi hatutambui na hatutoshiriki.
Kwa maana hiyo ukimya huu ni mpaka tarehe 25.
Nini?
Ukimya uliopo.
Ndio maana nakwambiaje, hatujui, hatutambui, msitukumbushe, hatutaki kukumbuka na msituulize. Yaani si msituulize.
Basi ngoja nikuache nisikuulize.
Yaani masuala ya msituulize. Kama mnataka mje mtuulize sisi na tuwape majibu. Bodi ya ligi waje na sababu ya msingi ya kugairisha mechi tarehe 15 kwenda tarehe 20. Waje na sababu ya msingi.
Mandala, viongozi wako wa Simba wameshamaliza.
Wewe nani kamaliza? Wewe unamsikia nani kaongea?
Walikuwa juzi Ikulu Chamwino.
Wameenda tu, wewe msihusishe mambo ya uhusiano, vitu viwili. Mama ameitwa leo ameenda kunywa kahawa. Hata hajaitwa mambo hayo. Msimuingize mama watu kwenye balaa. Hayupo. Na alienda kudiscuss mpira kule. Waliobadilisha tarehe bodi ya ligi. Mama acha kufuatilia mambo ya nini huko ya dunia huko.
Kwa maana hiyo tena mnataka ripoti.
Narudia. Mama acha kufuatilia mambo ya dunia, afuatilie mambo yenu ajabu ajabu, mpira masu umeenda hivi, ameenda hivi. Bodi ya ligi ndio imebadilisha tarehe. Waje na ripoti watuambie sababu ya kubadilisha tarehe ni nini. Tarehe 8 walikuja na sababu waje nayo. Ya sisi tuna haki ya kudai sababu hatuna. Sisi tuna haki hatuna. Yanga sio na haki ya kudai sababu. Hajapewa sababu. Walipewa na bodi ya ligi sababu, waliambiwa mechi na uvunjifu wa amani na viashiria vya rushwa. Na sisi tunataka sababu ya tarehe 15 kwenda tarehe 25. Kama hamna sababu, hatujui, hatutaki mtukumbushe, hatukumbuki na hatuji.
Mandala, shukrani.
Nashukuru.
Mtazamaji wa Manara TV, huyo ni Mandala Simba. Kaongea mengi na mimi sina la nyongeza. Mimi ni Mwajuma Tahiru, nyuma kamera ni Stanslaus Mapicha, na hii ni Manara TV.